Mwanamuziki Harmonize ameonekana amekerwa na kitendo cha mwanamuziki Diamond Platinumz kumtaja katika baadhi ya matukio. Diamond amekuwa akijisifia kwa kumtoa Harmonize anapoulizwa maswali au anapokuwa katika show mbalimbali, kitendo ambacho kimeonekana sasa ni kero kwa Harmonize, japokuwa ndio ukweli ulivyo. Diamond ndiye msanii wa kwanza aliyejitokeza na kumsaidia na kumtoa mwanamuziki Harmonize pamoja na wasanii wengine miaka kadhaa iliyopita. Sasa kupitia katika Insta story, Harmonize ameweka picha ikimuonesha Diamond akiwa anazungumza, na katika picha hiyo ambayo ni screenshot kutoka katika YouTube channel ya SNS imeandikwa kichwa cha habari kwamba Diamond amtaja Harmonize na Rich Mavoko na wengine katika miaka 15. Sasa bila shaka Diamond alikuwa akizungumza namna alivyoweza kumsaidia mwanamuziki Harmonize kwa kumtoa. Sasa Harmonize ameweka picha hiyo na kuandika, nilimtoa, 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 nilimtoa. Ndiyo kweli, asante, ila inachosha na karibia kujuta, akiweka na vialama vya kulia hivi kwamba anajuta kwa nini alitolewa na Diamond Platinumz, kwa kuwa Diamond amekuwa akijisifu na kujitapa mara kwa mara juu ya kile ambacho alimtendea mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo ndio hivyo, Harmonize ameonekana kukelwa na kuchoshwa juu ya maneno ya Diamond Platinumz kwamba alimtoa kimuziki. Lakini ndio ukweli ulivyo, japokuwa mara nyingine huwa inauma kwa kuzingatia wanamuziki hao tayari wote wamesha move on, kwa maana kwamba Harmonize kwa sasa anajitegemea, yuko na lebo yake ya Konde Gang, huku Diamond akiendelea na harakati zake katika lebo yake ya Wasafi. Katika hatua nyingine, mwanamuziki Harmonize ameelezea kile ambacho kilijitokeza kati yake na bondia Hassan Mwakinyo pale walipokutana gym na kuanza kurushiana maneno na kupelekea kutaka kupigana kavukavu. Wawili hawa wamekuwa wakitoa taarifa kwamba kutakuwepo na pambano lao la hisani litakofanyika mwaka huu na pande zote mbili za uongozi, yani uongozi wa Harmonize na bondia Hassan Mwakinyo wako katika mazungumzo juu ya pambano hilo na wanaelekea kufikia mwafaka. Sasa akielezea namna ya ugomvi huo uliojitokeza katika gym, Harmonize ameandika, nitangulize neno sorry kwa yeyote aliyekutana na video ya mzozano na Hassan Mwakinyo wa Tanga. Binafsi sikuwahi kufikiria kwamba yupo serious. Nilikuwa namchukulia kama mtu wa maneno tu mtandaoni, ila kwa bahati mbaya sana jana wakati naingia gym kanitolea maneno ya dharau na matusi ya kuhusisha hadi mzazi. Nilishindwa kujizuia kama mwanadamu, pengine ningeweza kutumia busara zaidi, ila hasira zilipelekea utata huo. Itoshe kusema ipo haja ya kulinda heshima yangu sambamba na kumwambia asikalili watu. Mwakinyo, let's make it official. Twende raundi 6 mtu mbili ili tuheshimiane, akiweka na vialama vya kukasirika. Kwa hiyo anamtaka bondia Hassan Mwakinyo wapande ulingoni kwa raundi 6 tu ili waweze kuheshimiana. Hebu tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa kitendo ambacho amekizungumza mwanamuziki Harmonize kwamba sasa anaelekea kuchoka kwa kitendo cha Diamond Platinumz kusema kwamba amemtoa kimuziki. Harmonize anasema kwamba ni kweli amemtoa kimuziki na kumshukuru kwa kusema asante, lakini sasa inachosha na anakaribia kujuta kutolewa na Diamond Platinumz. Lakini pia tujadiliane katika sehemu hapo ya comment juu ya kile pia alichokisema Harmonize juu ya bondia Hassan Mwakinyo mara baada ya kutokea ugomvi kati ya wawili hao katika gym wakitupiana maneno na matusi. Harmonize anasema sasa walifanya hilo liwe official, waende round 6 mtu mbili ili waheshimiane. Ilitokea ugomvi katika gym pale wawili hao walipokutana. Kumbuka wawili hawa wana pambano la hisani, pambano ambalo wote wawili wanasema kwamba lipo katika mazungumzo na muda si mrefu wataweza kukubaliana. Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kutufollow na kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.